Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na swala la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwenye hiki kitabu chako Mheshimiwa Waziri, ukurasa wa 112 umeelezea malengo ya wizara yako. Kwenye lengo namba 3 unasema kuendelea kusimamia, kufuatilia na kuratibu utekelezaji wa mikataba. Naishia hapo hapo kwa sababu na dakika 5. Jumuiya ya Afrika Mashariki mmekubaliana na mmesaini mikataba kwamba kila nchi itakuwa na wizara maalum inayoshughulikia Afrika Mashariki. Kenya wana waziri wa mambo ya Afrika Mashariki na wana waziri wa mambo ya nchi za nje. Uganda alikadhalika, Rwanda alikadhalika, na sisi Rais Kikwete alikuwa na waziri wa mambo ya nchi za nje na waziri wa Afrika Mashariki. Mwanasheria mkuu wa serikali, ndiyo Mheshimiwa Makembe anasikitika, ni alikuwa waziri wa Afrika Mashariki. Mwanasheria mkuu wa serikali hajui kama kuna mkataba wa Afrika Mashariki kwamba lazima kuwe na waziri anayehusika maalum wa mambo ya Afrika Mashariki, au huyu mwanasheria anamshauri nini rais sasa? Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili naomba nirejeshe kwa sababu wewe ndio unahusika Mheshimiwa Waziri. Swala la mabaki ya mjusi wa Tendengulu yaliyopo Ujerumani. Aibu. Italia walikuwa na mnara wao ulikaa, watu wa Ethiopia ulikaa Italia miaka 68 wameurejesha. Leo tuna mabaki ya mjusi yamechukuliwa Tanzania, nyinyi mnakaa hapa kuja kusifia tu tani 70, sijui alikuwa na urefu wa mita 60. Tanzania tunanufaika na nini? Nimeandika barua nimewaletea kwenye wizara yako, mawaziri wako au makatibu wakuu, walichonijibu sikielewi. Mara mpaka leo wanafanya calculation hawajui Tanzania inanufaika na nini. Naomba utakapokuja kujibu hapa, njoo tuambie Tanzania inanufaika na nini na mabaki ya mjusi yaliyopo Tendengulu. Haiwezekani mjusi huyu mkubwa anaijengea historia Ujerumani, yuko pale Hamburg, watu watalii wanaenda kuangalia, wanaingiza pesa Ujerumani. Leo alikotoka mjusi maji ya kunywa hawana, barabara hakuna, wazungu wanakwenda pale Tendengulu tunawabeba mgongoni. Mheshimiwa, naomba majibu. Na mimi niliwaambia wananchi wangu, na Mheshimiwa Magufuli alisema wakati wa kampeni alipokuwa jimbo la Mchinga kwamba atashughulikia hili. Nikiona unashindwa kulishughulikia, nitawachukua wananchi 112,000 wa jimbo la Mchinga, nitampelekea Mheshimiwa Magufuli awajibu alichoahidi wakati wa uchaguzi. Haiwezekani kama taifa tunakaa tu, vitu vyetu viko nje vinanufaisha watu wengine, sisi wenyewe tuko bwelele, tuna fly fly tu hapa. Tunaomba majibu. Mabaki ya mjusi wa Tendengulu tunayapata? Kama hatuyapati tunanufaika na nini? Tunaomba majibu je hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo nataka nizungumzie ni swala la chuo cha diplomasia. Limezungumzwa sana. Hiki chuo mmekitelekeza au hiki chuo sasa hivi kazi yake ni nini? Miaka mitatu chuo cha diplomasia hampeleki bajeti ya maendeleo. Miaka mitatu, na ni chuo ambacho kina train wana diplomasia. Na mimi nakushauri, na sijui ni vishauri vyama, kuna umuhimu wagombea wa urais waanze kupitia pale, kwa sababu tunaingia kwenye matatizo ya kidiplomasia kwa sababu viongozi wetu wengine hawajui hata maana ya diplomasia ni nini. Ndio maana leo unakuta tunazuiwa hela trilioni 1 za MCC, kiongozi mkubwa wa nchi anasema yeye haoni kama tatizo. Nataka utuambie Mheshimiwa Waziri utakapokuja hapa, tumewakosea nini? Tatizo nini? Diplomasia yetu imeumba kwa kiwango gani mpaka pesa za MCC zimezuiwa? Njoo ujibu hapa. Muda tu, lakini nataka nikushauri mambo mengi. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante.